Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo ya awali ambayo kuwa tulijipanga kwa muda fulani ambao kuwa tulikuwepo kambini na hatimaye leo imefika siku yetu ya mechi, tumecheza na wenzetu. Tulijipanga ili kupata ushindi katika mchezo huu wa awali na Mwenyezi Mungu amejalia tumefanya vile tulivyoagiza wachezaji, na kikubwa tuna mchezo wetu wa marudiano. Nafikiri itakuwa ni kazi ndogo kwenda kule ili kuweza kuwatoa wapinzani wetu. Naona jibu ushalitoa hapo, ni uzembe au papara. Kwa hiyo siwezi kuendelea kusema tena. Kama wapinzani ushawaona walivyo, alafu tunapata nafasi kama vile, hawezi kuwa mwalimu akaenda kaingia pale au mshabiki. Ni utulivu tu wa mchezaji mwenyewe ambaye kuwa alikuwa anaweza katulia na kafunga nafasi ambazo kuwa unaona ni clear kabisa. Kusema hii labda ni goli kabisa, lakini papara na utulivu wake au ni dharau. Unajua mpira hutaki dharau. Unapopata nafasi kuwa serious ili uweze kuingiza pale nyavuni. Ismaili na Kiimbwa akiwa siku zote ndo anacheza, ndo viungo wetu pale, na Ali Makalani nafikiri anacheza, wanapishana na Saleh Hamisi ambaye alikuwa sabu. Na ukizungumzia Stamili na Kevin tulikuwa nao kule. Kevin alikuwa national team under 23, alipomaliza game akurudi kule, alikuwa amepata injury akawa anaendelea na matibabu kwa hiyo ya kutrain session ya mwisho. Stamili tulikuwa naye kule akapata injury ambayo kwa haikumwezesha kuweza kuperform ili kuja kucheza mchezo huu. Kwa hiyo kukosekana kwao kwa katika hali hiyo, walikuwepo wengine ndio wale niliowatumia, wako tayari kabisa kupambana kuwakilisha wenzao ambao kwa tumewamisi. Unajua katika mpira kama ungeingia golini ningempongeza, au kuingia golini na mlaumu kulikuwa kuna mwingine. Ndio matukio ya mpira ambayo kwa yanatokea kila siku, ambayo kwa mtu anaweza akapata nafasi akakosa kutumia utamlaumu. Akitumia kama ile maamuzi yake, pale ni maamuzi yake. Kuna maamuzi sahihi na maamuzi mengine sio sahihi kama haikwenda vizuri katika kumalizia. Kwa hiyo mimi nilivyoona, kwa sababu amekosea, angempa mwenzie, ndio nilichomhukumu, lakini ni midadi tu ya mpira ambayo kuwa inatokea saa zote. Lakini angeweka utulivu aseme nimeshafunga tatu, nimpe na mwenzangu afunge, goli linakuwa la timu, ingekuwa 4 au ngapi, lakini kwa sababu kakosea lazima utakuwa unapata ile pressure fulani. Fanya interview ya mwanzo niliongea hivyo kwamba tutachezaje na tumewapa maagizo gani wachezaji wetu ili kupata mapema ushindi wa nyumbani, kwa sababu na game mbili, na kilichoonekana kweli wamekifanya, kwa sababu tumepata goli 4 japo ni chache kutokana na nafasi zingine ambazo kwa hatujazitumia, lakini ndo sehemu ya mchezo, yanabaki kwenda kufanya marekebisho, lakini kama zote zingeingia ingekuwa historia nyingine. Lakini kwa idadi tulioipata tunashukuru Mwenyezi Mungu, na hata wenzetu hatujui wao walijipanga vipi au walitarajia kufungwa goli ngapi, huwezi jua, lakini unaweza ukasema hivyo, lakini wao wanashukuru tumewafunga chache. Kwa hiyo ni matokeo ya mchezo, unaacha kama yalivyo. Ushindi unajenga confidence, na nafikiri kadri tutakavyokuwa tunakwenda wachezaji watazidi kujijenga zaidi, kwa sababu hatua tutakayokwenda na kwa ngumu zaidi, na wachezaji watakuwa wanajiamini zaidi. Kwa hiyo ni ushindi mzuri na tunashukuru tumefanya vile kama historia zilizopita, mechi za mwanzo tunashinda na tunaendelea hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie ili tushinde katika mchezo wa marudiano, ili tuingie katika hatua ya pili ambayo kwa tutakutana na timu nyingine ambayo kwa na uwezo mwingine.